Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Myesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamee wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Utabarikiwa sana kwa sababu neno la Mungu lina uzima wa milele na uzima wa miili yetu katika dunia hii. Leo tutajifunza siri 7 za Yesu Kristo katika Injili ya Yohana sura ya 7. Tutaanza na siri ya kwanza, kutokuamini kwa ndugu zake na Yesu. Yohana 7 mstari wa kwanza hadi wa 9, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu, naomba unifuatilie. Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Na siku ya Wayahudi, sikukuu ya vibanda, ilikuwa karibu. Basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kuzitazama kazi zako unazozifanya. Kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri, naye mwenyewe ataka kujulikana. Ukifanya mambo haya, basi jidhihirishe kwa ulimwengu. Maana hata nduguze hawakumwamini. Basi Yesu akawaambia, haujafika bado wakati wangu, ila wakati wenu siku zote upo. Ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, bali kunichukia mimi, kwa sababu mimi naushuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu. Kweeni ninyi kwenda kula sikukuu, mimi sikwei bado kwenda kula sikukuu hii, kwa kuwa haujatimia wakati wangu. Naye alipokwisha kuambia hayo, alikaa hivi hivyo huko Galilaya. Nini cha kujifunza hapa katika siri ya kwanza kabisa? Ndugu zake na Yesu kutomwamini, pamoja na kwamba Yesu Kristo alizaliwa kwa misheni ya Mungu, na wana shuhuda nyingi huko nyuma za kwamba huyu kuzaliwa kwake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Cha kwanza kabisa, Yesu kumbe alikuwa ni Mungu na alikuwa na mamlaka makubwa sana. Hii tunathibitishwa kwamba Yesu amepitia changamoto kubwa sana, hata ndugu zake hawakumwelewa. Lakini pamoja na kwamba hawakumwelewa, hakukata tamaa. Na uzuri, yeye alikuwa anajua kila kitu na kila sehemu anapoenda kwamba pakoje. Aliwaambia, tangulieni, mimi bado nitakuja. Lakini muda ulipofika alienda. Siri nyingine ya kujifunza hapa, mwamini Mungu na umuogope yeye pekee, kwa sababu ana uwezo wa kuua mwili huu na kuua roho yako pia. Tunawaona ndugu zake na Yesu Kristo wanashindwa kumwamini kwa sababu walikuwa ni Wayahudi ndio, lakini pia bado walishindwa kumwamini kwa sababu waliwaogopa Wayahudi kwa jinsi misimamo yao waliokuwa wameiweka katika dini zao. Lakini kitu kingine cha tatu, Mungu akikuelewa inatosha. Mwanadamu asipokuelewa haina shida. Yesu Kristo tunaona hapa hakuna waliyemuunga mkono, hata ndugu zake wameshindwa kumwelewa na mataifa walimuua Yesu Kristo, lakini Mungu alikuwa amemuelewa. Ndio leo unapata shuhuda hizi na kuona Yesu kila taifa anahubiriwa kwa sababu Mungu alimuelewa aliyemtuma kuja kuitimiza kazi. Kwa hiyo hata sisi tunafundishwa, binadamu asipokuelewa piga kazi, wanadamu wakikuelewa piga kazi. Kwa hiyo vyote vikifanyika, cha msingi Mungu akuelewe na simamia sheria ya Mungu jinsi alivyojidhihirisha katika ulimwengu wa roho, anataka nini utimize. Siri ya pili, Yesu akwea katika sikukuu ya vibanda kwa siri, sababu wenye sherehe yao wanataka kumuua kabla ya wakati wake. Yohana 7 mstari wa 10 hadi 24, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu, naomba unifuatilie.
Hata ndugu zake walipokwisha kukwea kuiendea sikukuu, ndipo yeye naye alipokwea si kwa wazi, bali kana kwamba kwa siri. Nani huyo? Ni Yesu Kristo. Basi Wayahudi wakamtafuta kwenye sikukuu, wakasema, yuko wapi yule? Kukawa na manung'uniko mengi katika makutano juu yake. Wengine wakasema ni mtu mwema, na wengine wakasema sivyo, bali anawadanganya makutano. Walakini hakuna mtu aliyemtaja waziwazi kwa sababu ya kuwaogopa Wayahudi. Hata ikawa katikati ya sikukuu, Yesu alikwea kuingia hekaluni akafundisha. Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma? Basi Yesu akawaambia akisema, mafunzo yangu si yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka. Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake atajua habari ya yale mafunzo kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu. Yeye anenaye kwa nafsi yake tu hutafuta utukufu wake mwenyewe, bali yeye anayetafuta utukufu wake aliyempeleka huyu ni kweli, wala ndani yake hamna udhalimu. Je, Musa hakuwapa Torati? Wala hakuna mmoja wenu aitendaye Torati. Mbona mnatafuta kuniua? Mkutano wakajibu, ama una pepo, ni nani anayekutafuta kukuua? Yesu akajibu akawaambia, mimi nalitenda kazi moja, nanyi nyote mnaistajabia. Musa aliwapa Torati, lakini si kwamba yatoka kwa Musa, bali kwa mababa, nanyi siku ya Sabato humtahili mtu. Basi ikiwa mtu hupashwa tohara siku ya Sabato, ili tohara ya Musa isije ikavunjika, mbona mnanikasirikia mimi kwa sababu nalimfanya mtu kuwa mzima kabisa siku ya Sabato? Basi msihukumu hukumu ya macho tu, bali ifanyeni hukumu iliyo ya haki. Cha kujifunza ni nini hapa katika siri ya pili ambayo Yesu Kristo naye aenda katika sikukuu ya vibanda ya Wayahudi kwenda kula sikukuu ile? Yesu ametumia gharama sana kunikomboa mimi na wewe. Hapa tunaona jinsi alivyokuwa anatumia nguvu kubwa na akili nyingi, lakini kwa sababu yeye alikuwa ni Mungu aliweza. Kitu cha kujifunza, Yesu alikuwa na mamlaka ya kuangamiza hawa maadui kwa dakika moja, kwa sababu alikuwa na mamlaka makubwa sana. Lakini kwa sababu Biblia ilisema alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba, ili mimi na wewe nipate kuokolewa. Jinsi alivyojinyenyekeza vile, alijinyenyekeza kwa sababu sisi tulishindwa kujinyenyekeza ili tumshinde shetani. Alikuja akajinyenyekeza yeye kutununua kwa gharama kubwa, na tulioshiriki pia kumwangamiza ni sisi wale ambao alituokoa. Lakini kitu kingine cha kujifunza ni nini? Maarifa ya Yesu hayakupita darasani, kwa sababu Yesu Kristo alikuwa asili ya madarasa yote. Alikuwa anamimina moja kwa moja vitu ambavyo alikuwa anavipata kutoka makao makuu ya kiti chake cha enzi mbinguni pale, asili ya maneno yote. Hukumu ya macho tunafundishwa tusiitumie kwa sababu haina haki, bali tumwachie Mungu, ndiye anayehukumu kwa kutazama roho za watu na kujua siri ya mtu iliyopo ndani yake. Siri ya tatu, kuja kwa Kristo ni siri kama tu atakavyokuja siku ya mwisho kama mwivi kuliokoa kanisa. Yohana 7 mstari wa 25 hadi 31. Basi baadhi ya watu wa Yerusalemu wakasema, je, huyu siye wanayemtafuta ili wamuue? Na kumbe anena waziwazi, wala hawamwambii neno. Yamkini hao wakuu wanajua hakika ya kuwa huyu ndiye Kristo. Lakini huyu twamjua atokako, bali Kristo atakapokuja hakuna ajuaye atokako. Basi Yesu akapaza sauti yake hekaluni akifundisha na kusema, mimi mnanijua na huko nitokako mnakujua. Wala sikuja kwa nafsi yangu, ila yeye aliyenipeleka ni wa kweli, msiyemjua ninyi.
Mimi namjua kwa kuwa nimetoka kwake, naye ndiye aliyenituma. Basi wakatafuta kumkamata, lakini hakuna mtu aliyenyosha mkono wake ili kumshika, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado. Na watu wengi katika mkutano wakamwamini, wakasema, atakapokuja Kristo, je, atafanya ishara nyingi zaidi kuliko hizi alizozifanya huyu? Nini tunajifunza hapa? Watu wamemstukia Yesu Kristo kwa sababu ya ishara zake zilikuwa ni nyingi kubwa ambazo hazijawahi kutokea katika ulimwengu uliokuwa umepita na hata sasa bado hazijawahi kutokea. Wakastuka, wakajifunza, wakasema kumbe huyu anaweza akawa ni Kristo. Kweli Kristo atakapokuja atazifanya ishara kuzidi hizi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alijidhihirisha kwa watu, lakini bado hawakumuelewa kwa sababu walikuwa wanachunguza maandiko pasipo kusikiliza sauti ya Roho. Ujue kuna mambo mawili. Kuna Roho Mtakatifu anaweza akazungumza na neno la Mungu linaweza likazungumza. Roho Mtakatifu huwa anaenda mbali zaidi. Kuna wakati anaweza akajifunua akaenda nje na lile neno lililopo, lakini linamshuhudia Mungu. Kwa hiyo dhahiri kabisa hata leo tusipokuwa chonjo kukesha kwa kujifunza neno la Yesu, atakuja kama mwivi na watu watabaki wanashangaa shangaa kwa sababu ilitabiriwa atakuja kama mwizi. Yani haijulikani atakuja usiku, mchana, asubuhi wala mchana. Kwa hiyo ni muda wa kukesha na kujifunza neno lake ili tufahamu maana majira yote aliyaweka katika Injili takatifu. Siri ya nne, maofisa wa Mafarisayo kutumwa kumkamata Yesu. Yohana 7 mstari wa 32 hadi 36. Mafarisayo wakasikia mkutano wakanung'unika hivi juu yake. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakatuma watumishi ili wamkamate. Nani huyo? Yesu Kristo. Basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka. Mtanitafuta wala hamtaniona, nami nilipo ninyi hamwezi kuja. Basi Wayahudi wakasemezana, huyu atakwenda wapi hata sisi tusimwone? Ati atakwenda kwa utawanyiko wa Wayahudi na kuwafundisha Wayunani? Ni neno gani hilo alilolisema, mtanitafuta wala hamtaniona, nami nilipo ninyi hamwezi kuja? Nini tunafundishwa hapa? Yesu Kristo, kwa sababu walishindwa kumwelewa, aliwaambia hamwezi kufika pale nilipo, kwa sababu wale wanaofika kwenye kiti cha enzi na kuurithi ufalme wa Mungu ni wale wenye upendo wasiokuwa na kisasi cha kimungu. Kwa hiyo alimaanisha hata sasa sisi kama tunataka tuende kuurithi ufalme wa Mungu, watu tuliogawanywa na dini tukashikilia misingi ya kidini ambayo sio ya Mungu, sio ya Yesu mwenyewe, maana yake tusipokuwa na upendo wa Mungu hatuwezi kumkuta Yesu pale alipo. Maana yake tutabaki duniani hapa hapa tukiwa na misingi yetu ya kidunia ambayo haina msingi wa Yesu Kristo. Kitu kingine cha kujifunza hapa, muda wa Mungu kama haujafika, hayupo mwingine wa kuleta pasipo yeye Mungu mwenyewe, na Mungu ni Yesu Kristo. Maana yake Yesu Kristo majira yake yalikuwa hayajafika. Mafarisayo wametafuta namna ya kumkamata wamuue, lakini wakawa wanapata hofu ya kutekeleza jukumu hilo kwa sababu Roho wa Mungu bado alikuwa hajafika muda wake na majira sahihi ya kuukomboa ulimwengu, Yesu Kristo. Jambo gani la kujifunza hapa? Hakuna mtu awezaye kukuua wewe, wala mchawi, wala mtu yeyote kwa mamlaka yake kama majira ya Mungu bado hayajawadia. Maana Mungu huwa anapanga majira yake kwa wakati wake. Siri ya tano, mito ya maji yaliyo hai kutoka kwa Yesu. Yohana 7 mstari wa 37 hadi 39. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonenwa, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Nini cha kujifunza hapa kingine ambacho ni siri katika mito? Yesu Kristo alizungumzia mito ya maji ipo kwa Yesu. Unaweza ukafikiri ni mito kama hii, hapana. Mito ya maji aliyoizungumzia Yesu Kristo ni neno lake la uzima, kwa sababu limefananishwa kama mito ya maji ya uzima ambayo ukiliamini hautaona kiu tena. Alimaanisha tujifunze neno la Mungu kila siku ili tupate kunywa, roho zetu zipate kushiba maji yenye uzima, zisije Tena. Yesu Kristo alikuja kutuokoa, mpaka sasa anahangaika na watu kuwaokoa, mpaka sekunde hii anaokoa watu, kila sekunde inavyodunda watu wanajiunga katika ufalme wako. Yesu anakuuliza, uko tayari kunywa maji ya uzima? Ni wakati wa kumkiri Yesu upate kunywa maji ya uzima wa milele, usipate kiu tena, kwa sababu mlango ukifungwa hautaipata hii nafasi, kwa sababu Yesu Kristo ana majira na nyakati. Majira mpaka sasa bado anaturuhusu tuingie kwenye lango lake. Siri ya sita, Mafarisayo wagawanyika katika imani ya Yesu. Yohana 7 mstari wa 40 hadi 44. Basi wengine katika mkutano waliposikia maneno hayo walisema, hakika huyu ndiye nabii yule. Wengine walisema, huyu ndiye Kristo. Wengine wakasema, je, Kristo atoka Galilaya? Andiko alikusema ya kwamba Kristo atoka katika uzao wa Daudi na kutoka Bethlehemu, mji ule aliyoukaa Daudi? Wanaulizana. Basi kukaingia matengano katika mkutano kwa ajili yake. Baadhi yao wakataka kumkamata, lakini hakuna mtu aliyenyosha mikono yake ili kumshika. Nini cha kujifunza hapa? Roho Mtakatifu wa Yesu huwajulisha watu wake ili wapate kuingia katika ufalme wake, na wale ambao hawataki hawezi kuwajulisha siri hii. Ni kitu kingine cha kujifunza hapa ni nini? Sauti ya Yesu wengi wanaisikia, wale ambao ni watoto wake, lakini wale ambao sio watoto wake hawawezi kuisikia hata kama akinena kwa ishara kubwa namna gani. Kwa hiyo tunafundishwa sasa, ni nyakati za kujitafuta na kukiri na kusema Yesu huyu ndio Mwokozi wangu. Kwa hiyo Yesu bado anatushauri na kutuambia nyakati tulizo nazo ni nyakati za kumtafuta kwa juhudi. Zaidi ya yote tusome injili yake, imejaa package yote ya uzima wa milele. Siri ya saba, Nikodemo aliyemwijia Yesu kujua kuhusu ubatizo atengwa kwa sababu ya imani ya Yesu. Yohana 7 mstari wa 45 hadi 52. Basi wale watumishi wakawaendea wakuu wa makuhani na Mafarisayo, nao wakawaambia, mbona hamkumleta? Wale watumishi wakajibu, hajanena kamwe mtu yeyote kama huyu anenavyo. Maana yake alikuwa ananena matendo makuu, walishindwa kumwelewa kweli huyu anaweza tukakamata mtu wa Mungu na ni Mungu pia. Basi Mafarisayo wakajibu, je, ninyi nanyi mmedanganyika? Ni nani katika wakuu amwaminie au katika Mafarisayo? Lakini makutano hawa wasioifahamu Torati wamelaaniwa. Akawaambia Nikodemo, naye ni yule aliyemwendea zamani, maana ni mmoja wao. Je, Torati yenu humhukumu mtu kabla ya kumsikia kwanza na kujua atendavyo? Wakajibu wakamwambia, je, wewe naye umetoka Galilaya? Tafuta ukaone ya kuwa kutoka Galilaya hakutokei nabii. Nini cha kujifunza hapa sisi? Mungu hawezi kuchunguzwa na maneno. Ndoto za Mungu wakati mwingine zinakuja za mafumbo, lakini si maana ile aliyomaanisha. Ndivyo alivyo Mungu. Mungu anaweza akatamka atatoa kitu kutoka hapa, lakini akaja akazilika upande mwingine. Kwa nini Mungu aendi kama jinsi ilivyo? Sababu yake ni moja tu, ni kumchenga Ibilisi ili asijue siri za ufalme jinsi inavyopaswa. Hata sasa Yesu Kristo ameandika kabisa na akaweka ushuhuda kwamba siku yake ya kuja atakuja kama mwizi, ili kuja kuwakuta watu ambao ni tayari kwa kuurithi ufalme wake, ili wasije wakatokea watu wakaurithi ufalme wa Mungu wenye chembe chembe ya shetani ikaje ikatokea tena kama jinsi ilivyotokea shetani kumsaliti Mungu na kutaka kukalia kiti cha enzi. Kitu kingine cha kujifunza hapa, sikia imani ya Yesu na kuitenda mbele ya watu na kumshuhudia Yesu matendo yake, ili usije ukakanwa siku ya mwisho mbele ya malaika. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.